Haiwezekani mumwache huyo, inatakiwa akaletwe katika himaya yangu. Mnamwacha kwa nini? Lazima hakikisheni anakuja hapa.
Lazima muende mkamlete, mumchukue na aletwe hapa. Kama siyo yeye, basi kichwa chake nikipate. Katika ufalme wangu huu na himaya hii hakuna wa kuweza kusalia salama. Au wewe unasemaje?
Atasema nini mfalme mtukufu? Mtukufu bado ana majonzi huyo.
Ana majonzi.
Mimi kama jiwe mwamba nisiyetaka kuona yoyote katika himaya hii, katika mji huu, ananipanda kwenye kichwa. Nina nguvu za kutosha, nina uwezo wa kutosha kuangamiza yoyote anayesubutu kuipoteza furaha yangu. Sitamwacha yoyote salama, na haitakaa itokee, si kwa jeshi imara kama hivi. Furaha yako nitaileta.
Muda sio mrefu, majonzi yako ulionayo nitakwenda kuyamaliza. Lazima utambue mimi ndiye mfalme na himaya hii yote iko chini yangu. Utake utataka, usitake utataka. Nendeni mkamlete.
Mtukufu, unaonaje na mimi niende?
Hapana, wewe baki hapa, kuna mtego nimeweka juu yao.
Lakini mfalme,
Hata mkienda hamtompata.
Hata mkienda hamtompata. Unamaanisha nini?
Utajua siku ikifika nilikuwa namaanisha nini.
Mfalme, unaonaje ukaongeza wake wanne?
Ongezeka wewe ili uchukue nafasi ya pili, ya tatu na ya nne.
Mfalme ananitukana huyo.
Hata wewe unanitukana.
Kelele!
Lakini una kasura kazuri.
Ni mrembo ila sijakuzidi wewe. Wote na
Wewe ngoja hicho kichwa kije hapa, alafu ndipo utakapoona.
Hicho kichwa nikwambie tu, hutokipata hata siku moja, isipokuwa yeye ndiye atakayekipata kichwa chako. Unashtuka na haya machache, mbona makubwa bado yanakuja?
Nasema kichwa chake sitokipata.
Yeye ndiye atakayekipata cha kwako.
Wacha kichwa changu.
Hebu nenda ndani.
Huyu binti kama tutashindwa kumdhibiti mapema, naona hali si nzuri. Halafu kuna vitu anaviongea hakuwa simuelewi. Zinahitajika jitihada za haraka.
Mfalme, tumejitahidi sana kadri ya uwezo wetu, lakini hakuna tulichoambulia.
Tumepoteza wengi sana na sasa hivi hata tukivamiwa hatuwezi kupambana kwa namna yoyote mfalme.
Hapana.
Hili swala tutaongea mpaka lini? Ndugu zetu wangapi wamekufa? Watoto wetu wamekufa, wamechukua falme zetu. Sisi tumebaki kama yatima sasa, hatuna ndugu.
Mfalme, kwenye jeshi lilokuwa nalo sisi tu ndo tuliobakia, na ndio maana tumekupa ushauri wa kwamba tukajisalimisha.
Hapana, hapana.
Njia ya kujisalimisha mfalme ni nzuri, maana kama watakubali kuishi na sisi katika himaya yao, tutajua tunaanzia wapi kwa ajili ya kufanya vita vingine, ili mradi wewe urudishiwe mamlaka ambayo uliokuwa nayo.
Hicho ndo ninachotaka kusikia, na hilo ndo wazo. Mke wangu Malkia, ni muda mrefu sana sijakuona. Kumbuka hapo mwanzo tukiwa tuna himaya yetu, nilikuwa ni mfalme wa design gani? Mimi ndio mfalme, na mpaka sasa hivi 70% nishairejesha ngome ile, itakuwa katika mikono yangu. Mke wangu, naomba urudi.
Hivi hiyo himaya unairejesha vipi? Jeshi lote limepigwa, alafu unategemea eti wewe utarudisha himaya? Utarudisha vipi eh?
Mke wangu,
Unaendekeza uzembe bwana.
niamini mimi, muda sio mrefu himaya ile itakuwa chini yetu.
Haya maneno yako siyahitaji. Nachohitaji hapa ni vitendo tu na heshima katika hii himaya. La sivyo mimi nitaendelea kukaa mbali.
Hapana, nakuhitaji malkia wangu. Niangalie mke wangu, nakupenda, nakuahidi.
Nikuamini, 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 nikuamini. Siwezi kukuamini mpaka heshima irudi kwenye huu mji hapa, na kama haitarudi mimi hutakaa unione.
Ah. Wewe, wewe, walinzi, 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 Malkia! Malkia! Malkia wangu! Huyu nimempoteza, ila natumaini nikikutana naye sitomwacha tena. Nitajitahidi huko uliko unisikie. Falme ya kamba tu kamba nitaidondosha. Mke wangu, nakupenda sana. Hii falme inajiita kamba tu kamba, lazima niidondoshe, na mke wangu nitamrudisha tena.
Yombo,
Niambie Chikune.
Unaonaje? Tuondoke na hizi silaha tusiziweke hapo.
Sikiliza nikwambie. Huu msitu una wanyama wakali sana. Wanyama kama chui hawapendi silaha. Kwa hiyo tukiondoka hivi hivi itakuwa ni rahisi sana kutembea kwa uhuru na tutampata yule binti tu, tutamkamata. Maana hata tusumbua yule. Ndio maana tumeficha silaha zetu hapa.
Lakini kumbuka kwamba tunaenda kupambana na mwanadamu kule, sio upepo ule. Unaona kama atatuzuru bila silaha.
Sasa sikia nikwambie. Yule binti mwenyewe wa kike yule atatufanya nini? Sisi tunaaminiwa na mfalme. Lazima tukaonyeshe ubabe, tukaonyeshe kwamba sisi ni akina nani. Sisi ni wanaume na tuna mbinu zote za kivita. Kwa nini sasa atatushinda dada mmoja huyo mdogo?
Lakini Kweli
kweli zetu. zetu.